Mganga Simba Makudubela. Na kuhusu mademu zako unawasema wote watarudi kwako, usijali kijana. Ngojea niongee na jini langu la 45 minuno. Anaweza akakutatulia. Au niongee na 32 michekeleo hii. Sawa kijana.
Moyo wangu najua hutarudi tena duniani. Nilitamani muda usimame, dakika zisiwe mwisho wetu, lakini mikono yangu ilikupoteza na machozi yakawa urithi wangu. Kifo, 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 mbona umetwaa mwanga wangu? Kifo.
Undende ule, undende ule, undende ule, ule baba undende ule.
Hodi mganga.
Karibu kijana, shida yako nimeijua. Keti, keti. Mimi ndo mganga Simba wa Makundule. Ah, keti kijana, nimekuona. Mimi ndo mganga Simba, sijai kushindwa kitu chochote. Karibu kijana.
Asante mganga. Yaani shida yangu pale kijijini kwetu kuna huyo kijana yaani ananisumbua sana. Yaani ameiba kila kitu changu. Yaani ameiba madeni zangu, nyota yangu, kila kitu. Yaani shida yangu nataka umpoteze katika dunia hii yani. Yaani asijulikane, asitambulike, afe kabisa.
Naam,
Yaani mganga nataka asionekane katika ulimwengu huu. Afe kabisa, yani apotee katika ulimwengu. Nataka ufanikishe jambo hili haraka sana. Maana huyu mtu anasumbua sana, yani ananisumbua sana.
naam,
Mganga, yani sana sana sana. Kwa hiyo nataka unisaidie mganga.
naam.
Na shida sana, nataka unisaidie.
Tatizo lako ni dogo sana kijana, na huyo kijana asumbui. Mimi ndo mganga Simba Makudubela. Na kuhusu mademu zako unawasema wote watarudi kwako, usijali kijana. Ngojea niongee na jini langu la 45 minuno. Anaweza akakutatulia.
Yeah.
Vipi hapo?
Fresh mwangu, fresh kama kawa.
Kama kawaida kibichwa.
Nani kibichwa mwenzangu?
Si wewe ndugu yangu?
Ame kibichwa.
Eh.
Acha ameshasarau, nimeshakuelekeza hiyo jina lako la utani mimi sitaki.
Si utani blaza?
Utani gani? Sishakuelekeza mara nyingi mimi sitaki hilo jina kibichwa.
Basi aishe blaza.
Haina noma mwenzangu.
Ah, poa.
Fresh.
Eh, nipe unga robo na nini? Nipe na karanga za 500. Na nyongeza sasa.
Sasa ongeza kazi gani mjomba? Hivi vitu vinakuja kwa faida inayoeleweka mbona?
Ah. Sawa bwana. Kwa tukapita hapa. Hizi kwa ajili ya mami. Ah, poa kibichwa.
Nani kibichwa wewe?
Au niongee na 32 michekeleo hii. Sawa kijana.
Sawa.
Shida yako ni ndogo sana. Sasa naona shughuli yako nyepesi sana kijana. Sasa tulia nikombe msaada kwa 32 michekeleo. Kijana, shida yako naijua. Shida yako naijua. Mimi ndo 32, msikia? Wa kiume lakini nachekelea sana. Kwa hiyo shida yako ni ndogo sana. Kijana, nikikuangalia unatia huruma. Maana nakuona utoboi. Tatizo lako ni dogo sana. Wewe utapokea dawa hizi. Umeona hii? Kijana, unanichekesha sana. Hii utaweka kwenye maji ya kuoga. Siku baada ya siku 3 ukishatoka hapo unatakiwa ulete unyayo wako. Elewana?
Ndiyo mganga.
Shika.
Ukia chungu kichwani.
Shika dawa.
Asante mganga.
Haya, mimi toka hivi. Nadhani umeshaongea na wakuu.
Ndiyo mganga.
Nadhani umewaelewa wakuu. Na swala hilo utalifanyia kazi.
Ndiyo, ndiyo mganga, nimeelewa.
Na kwenye swala hilo hausikosea hata sharti hata hilo. Umenielewa?
Sawa mganga.
Na wakati unaenda kuchukua unyayo, hakikisha asikuone hata mtu hata mmoja, na usigeuke nyuma. Tumeelewana?
Ndiyo nimekuelewa. Ndiyo nimekuelewa mganga. Tafanya kama ulivyosema.
Unaweza ukaenda.
Asante sana.
Kinyamkela kabwela, kinyamkela kabwela, kinyamkela kabwela, kinyamkela kabwela, kinyamkela. Wakulu. Undendeule, undende ule. Yanyani akone kundule.
Hadithi leo bado nampenda.
Ndugu yangu, bado tu hujaanza hujaacha mambo yako ya kuimbaimba muziki.
Oya, oya, usileteze shida, nitakubangua sasa hivi, umesikia? Mimi nirudie Mungu, hapa yenyewe nimeshamrudia Mungu.
Mrudie Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Mungu ndio kila
Tulikuwa tunasoma wote chuo, umeacha unakuwa msela msela.
Oya, usileteze sheni, nitakubangua sasa hivi mdogo wetu.
Twende msikitini.
Na msikitini mdogo, we kichaa. Nitakubangua sasa hivi mimi na oya.
Mungu ndo kila kitu.
Na rosto. Mdogo naleta zesheni nitakuwa. Eti unasema mimi niende chuo. Wewe mdogo, mimi nimbangue.
Basi hata hivyo uache kuimba, uache usela.
Vipi?
Msikitini nimekwambia twende, umekataa. Chuo nimekwambia twende, umekataa. Basi uache kuimba muziki.
Oya, mdogo, muziki siachi, chuo siendi, naamua maisha yangu mimi hapa, sio wewe niamulie. Kwanza
Maisha yanaamuliwa na Mungu. Wewe bila Mungu hapo ungekuwepo wewe.
hapa yenyewe nishakwambia nishamrudia Mungu mdogo, sileteze sherehe, umesikia?
Mungu arudiwi kwa maneno, anatakiwa kurudia vitendo. Vitendo vyenyewe kuswali, kufunga na kwenda msikitini na kujifunza dini yake. Sasa mwanangu, wewe unaleta usela.
Naita usaya vipi mdogo, nitakubangwaza. Kwanza mimi nishakwambia nina rosto. Hey, wala sijui niondoke.
Kwa hiyo sasa hivi unajifanya muni, una rosto. Kumbuka kuna kifo.
Mdogo unaniambia kifo ah. Unaniambia kifo ah, mdogo nitakubangua sasa hivi.
Basi kaka yaishe, basi kaka yaishe.
Yaishe nini? Ah, pita na zako, pita na mimi yani.
Yaishe.
Mtu unaambia na rosto na rosto uelewe. Kuna kifo, kifo au ni yani tunaishi na kuna kifo. Hivyo tunakiweka pembeni, tunakikili.
Yaani kifo yenyewe tunakikiri. Unaleta zesheni hapa.
Baba Kiziwi.
Kiziwi nani wewe?
Wewe hapo.
Mie. Wewe mtoto. Mwanangu hajaomba ile swala la kuwa kiziwi. Sawa, ushaelewa?
Ndio.
Nakwambia mtoto wangu mie hakuzaliwa vile, ila yule mtoto wangu mie yule ana matatizo. Sasa unavyosema mtoto wangu kiziwi unaniita mie, au jina la mwanangu ulijui?
Nalijua, sema mwanao anapenda kuigia watu. Maneno yao anarudia, yani anarudia rudia maneno.
Hapana. Mwanangu mie hakuzaliwa vile. Ila yule mimi ninavyojua mie, yule ana matatizo. Maana hiki kijiji hiki kina uchawi sana. Ila mie naamini ipo wakati na ipo muda tu mwanangu atakuwa sawa.
Tabia anayofanya mwanao sijaipenda. Tabia anayofanya mwanao sijaipenda. Achana yule kiziwi, yule mwingine yule.
Nani huyo?
Mwingine sijamjua jina lake, anapenda sana kuigia watu, anaani anaonyesha tabia mbaya.
Yule mtoto wangu mdogo yule.
Sio amerogwa yule.
Ndio ninachokwambia. Yule mtoto si wewe tu, hata mie babaye anijibu vile vile. Yule mtoto wangu hakuzaliwa vile. Nakwambia yule mwanangu mie hakuzaliwa vile. Yule nakwambia ana matatizo, hata mie babaye nikimwambia kitu anajibu vile vile. Sasa ndugu, inatakiwa vipi? Ukae ufikirie. Wewe unamjua au umjui yule mtoto?
Namjua.
Azaliwa vile?
A.
Kwani waniita hivyo? Jina langu mimi unijui?
Nakujua.
Jina la mwanangu ulijui?
Nalijua.
Kwani waniita baba kiziwi?
Kwa sababu mwanao amezoeleka kwa jina hilo sasa hivi mtaani.
Hapana. Nakwambia yule mtoto wangu ana matatizo. Mwanangu mimi ana matatizo. Ila mimi naamini ipo wakati na ipo muda mwanangu atakuwa sawa.
Ya, inshallah.
Vipi shehe, waenda wapi huko?
Anaenda masjidi.
Sasa ndugu yangu, mimi kuna swala moja naomba unisaidie. Swala la kusaidia, sababu wewe ni mtu wa dini. Naomba kama kuna uwezekano wa kumfanyia dua mwanangu ili awe sawa. Sasa hakuzaliwa vile mwanangu mie. Sawa, yani vipi? Umekubali au vipi?
Nimekubali.
Haya. Niambie.
Haya bwana.
Wafanyaje si?
Siku yote utakuwa tayari.
Mi sio siku, yani sio siku yoyote, mi hata leo. Hata leo unavyoniona leo. Kama vipi nikamfuate mwanangu nimlete nyumbani kwako ili uweze ukamsaidia.
Sawa. Tena ikiwezekana hata sasa hivi.
Hapo simu unayo wewe?
Hapa simu nimeiacha nyumbani.
Acha nyumbani shehe, utaacha nyumbani simu? Simu sasa hivi ndio kila kitu. Au wewe si mpenzi wa mambo fulani hivi?
Ah, vitu vangu.
Ah, shehe, mimi najua wewe shehe bwana.
Ah, sawa.
Haya bwana.
Haya haya.
Tunaonana shehe.
Haya, heri.
Haya. Haya.
Baba nauma. Leo tumbo la kuala.
Mama toka! Mama bana! Bwana! Mama anguka! Mama anguka, anguka, basi toka naye. Wajuma toka.